And this is what we call diversity. This is what we call the richness of culture, because it's as authentic as it comes. Ladies and gentlemen, introducing the Maasai Warriors.
Natafuta microphone ile ingine. Now, first of all, let's appreciate Maasai Warriors. Waambie tumependa wameeka utamaduni wetu hii miaka yote.
Ashe oleng.
Ashole. Now, waambie, oh Jesus. So, what keeps them together hivi as a unit? Nini inawafanya wakae pamoja hivi kama team? Unaweza?
Ikilikuanuki ajo ainyoo oshi naisho ntae entaboitata ashu entotoni too lelo arin pookin tenebo anaa enteam saai irara irmurran.
Orporor naa kisujita tenebo naa entoki ormaasai entaleng'oi ormaasai nikidung'ito.
Wanasema ile kitu inawafanya pamoja ni kuna age group na age set.
Yeah. Yeah. Yeah.
So it's their age set that's making them to be together, na kimila pia inafanya wakuwe pamoja.
Yeah. Yeah. As said. Hiyo wimbo walikuwa naimba inaitwa aje?
Amaa naaji osinkolio litaranyitata keji aa?
Kitaranya osinkolio oigisieki, nikirany oldonyo,
Wameimba, kuna ingine inaitwa Mlima.
Mlima.
Yes.
Ehe.
Na kuna ingine ya ng'ombe.
nikirany oloigisi
Na ng'ombe.
Yes.
yeah.
Mumeimba nyimbo mbili tukiwa hapa.
Tatu.
Wameimba pia hata
Mumeimba nyimbo tatu. Wameimba nyimbo tatu.
nyimbo tatu.
Hakuna mahali ya kumix, zote zinaendanga tu zikimix.
Inaenda ikienda ikienda juu.
Ehe. So hiyo ya mlima inamaanisha aje mlima?
Amaa oldonyio kanyoo imaanisha?
Ore ele loldonyo naa yani ore piilo sai osirua nintiship olorere.
Nimesema wakienda kwa mahali kama hapa wanafurahisha watu. Hiyo inamaanisha kufurahisha tu.
Kufurahisha. Hiyo ilikuwa a happy song.
Yes.
So they were very happy.
Fanya watu pia wafurahi venye wamefurahi.
So walikuwa very happy.
Yes.
Walikuwa saa hiyo walikuwa na furaha, saa hiyo wakifanya hu hu. Saa hiyo walikuwa wamecheka kabisa.
Walikuwa wanapandwa na mori.
Saa hiyo walikuwa wamepandwa na mori.
Yes.
Ehe. So those were three songs. We've just witnessed three songs, guys. Did you see the three songs? Let's appreciate the Maasai Warriors. Now, kuna hii vitu wamebeba vioo hizi, vioo.
Amaa ketii kuna kiyooni ning'urarere oshi tenejing intae intubulo.
Ee, ekiata naa nena tokitin enaa ena.
Hiyo ni ya nini?
Anyoo ena toki?
Ore ena kiyok, ore peekijing entubuloi tentim aa iyie ake openy kitung'uaitie irkulikae naa intayu koon ina tubuloi.
Wanasema
Ngoja, kuna Wamasai watao na hapa wanajifanya.
kuna ile wakitembea msituni, kuna ile pengine kitu ingie macho, anajiangalia na kutoa
Yeah. Yeah. Kwa msitu.
kwa msitu, kwa sababu hawakai nyumbani. They have been huko nje for 9 years now.
Yeah. Wanajiangalia kwa kioo.
Kabisa.
But do you know that song for, uulize kama wanajua hiyo wimbo ya kujiangalia kwa kioo
Yiolo sinkolio ji, etejoki yiolo sinkolio eloji kuangalia kujiangalia kwa kioo.
ya Mheshimiwa Jaguar.
Duake kitoning'o amu etipikakaki duo yiok tenewueji nikitodua duo.
Wanasema hawajaisikia, wataisikia sasa.
Wanasema hawajaisikia. Hawajaisikia.
Waambie nataka wafuate beat. Ni kioo.
Egira apik ilo sinkolio le kioo peisujusuju eniko tenerany.
Yeah. Yeah, waangalie hiyo kioo, mjifanye mnaangalia kioo.
Nimbung'ubung'u ena kioo aing'urare ena niatata.
Yeah. Yeah.
Metii enyamali, sawa ake.
Eka hiyo pia wataishikia mbele. Beautiful. So they dance. Tell them to dance.
Yeah,
Are you loving what you're saying? Hold it, hold it, hold it, hold it, DJ. You know, I'm loving. I think at this rate we are doing very. Munafanya vizuri. Wapigie makofi. Waulize kama wanajua hii nyingine. DJ, kuna ingine ilikuja last week.
Etii oloewuo apa last week ashe.
Ise uzembe na lazima iwaweze kabika kablade na kajongeze wazee shika ziko kwa mabrana ukaze
Beautiful. Let's appreciate our Maasai Warriors. Bwana Governor, you see, those are original, authentic, real Maasai Warriors. Hakuna juguna hapo. Those guys don't joke. By the way, jana waliniambia kwa sababu nimewa-invite watanitengenezea mbuzi. So wakakuja mahali tunakaa. Mbuzi ilichinjwa within 3 minutes. 3 minutes wakaiweka chini, wakarau kila kitu, kila kitu, then wakadunga nyama ile ya kuzunguka hivi. Moto inazunguka, hakuna nyama tamu kama hiyo ya kuzunguka hivi. Alafu wakanipatia dawa zingine zikawekwa miti, ile nguvu niko nayo. Na watoto huku wana adabu. Mimi kwanza kuna kamoja kalikuja kakanifanya kichwa hivi. Na mimi sikuwa najua, nikakapiga hedi pia. Ndio nikaona mzee mwingine amekaekelea mkono. Sasa wale walipanga next. Nilijua. Sasa wakikuja hapa walikuwa ule ni ule anagongaga. Straight from Narok, let's appreciate one more time our Maasai warrior.